Mimi machozi ya ndani kukauka inachukua muda kuliko machozi yanayotoka kwenye macho. Nimepoteza jembe lingine, jembe kweli kweli, jembe ambalo mimi na wewe tulikuwa tunaheshimiana sana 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 sana. Katika kuijenga Clouds, watu 10 ambao ukiweza kusema wa kwanza kuijenga Clouds, Kibonde anahusika, anahusika sana. Baba, umepoteza mtoto, umepoteza mtoto ambaye kiukweli ilikuwa ni hazina sio tu kwa Clouds, lakini ni hazina kwa taifa letu hili. Nimeambiwa nifupishe maneno yangu sana na nitoe shukurani zaidi. Nimekuja kwanza kutoa shukurani kwa watu ambao kiukweli walijitoa walipokuwa walihangaika, whether ni kwa mali, whether ni kwa mawazo, lakini kuna watu wengi sana ambao msiba huu uliwagusa. Kwanza nikianza, nimshukuru sana rais wetu ambaye aliweza kunipigia simu siku ya pili yake na kuongea na mimi na kunipa nguvu sana, kuniambia najua unapopita huwezi kupoteza watu wawili katika ndani ya siku 5, watu muhimu kwako, usiwe na masikitiko, hata kama ukiwa shetani utakuwa na masikitiko. Kwa hiyo nimshukuru sana rais na serikali kwa ujumla, nimshukuru waziri mkuu, nimshukuru sana mkuu wa mkoa wangu Paul Makonda, amekuwa mstari wa mbele toka siku ya kwanza, ametusaidia kutoka kwenye misiba yote iliyopita nyuma. Naomba nikushukuru sana sana sana. Nimshukuru mkuu wa mkoa wa Mwanza Bwana Mongella, yeye alisema mimi naomba mtulie, nitafanya shughuli zote zinazohusu kumsafirisha Kibonde nikitokea Mwanza. Kwa hiyo naomba nimshukuru sana yeye. Nimshukuru mkuu wa mkoa wa Bukoba vile vile. Kiukweli ametusaidia sana naye vile vile toka tunatoka Bukoba kwa uharaka, ndege zilikuwa zimejaa, ikabidi tufanye kile linalowezekana, mimi nimkimbize Kibonde hospitali Mwanza. Kwa hiyo naomba nimshukuru sana. Nimshukuru waziri wangu, ni mjomba wangu. Waziri wangu ni mjomba wangu, lakini inapofika kwenye swala la kazi huwa ananibadilikia vile vile mara nyingine, lakini kwa upande wa pili ni mjomba wangu mimi. Naomba nikushukuru sana. Hela kuzikusanya hela zote kusudi wapone, lakini Mungu amewachukua. Kwa hiyo tufundishe kwamba duniani unapita hapa, toa upendo uwezavyo kabisa, toa upendo uwezavyo. Kama unaweza kupunguza maadui uwezavyo, punguza maadui uwezavyo. Kama unaweza kusaidia watu wengine katika maisha yako, saidia wengi iwezekanavyo. Lakini sote sisi tunapita hapa, hakuna mtu ambaye atasema atakuwa na hela atapona. Hata uwe na hela vipi, Mwenyezi Mungu akisema anakuchukua atakuchukua tu. Hata uwe wewe na utajiri wa aina gani, hata uwe na umaarufu wewe wa aina gani, umaarufu utauacha hapa hapa duniani kabisa. Kwa hiyo mimi naomba tusimame, tupeane mikono tafadhalini, naomba tusimame, mpe jirani yako mkono. Kama umekosana na mtu leo ndio iwe mwisho. Misiba mara nyingine inatuweka pamoja. Misiba mara nyingine inatuweka pamoja kusema asante, unaona. Yeah. Yeah. Baada ya hapo, kabla ya kukaa, naomba tupige makofi matatu ya kumsindikiza Kibonde. Kibonde, nenda Kibonde. Najua leo utakutana na Mzee Kusaga. Mzee Kusaga alikuwa ni chairman wako, na wewe Mzee Kusaga alikupenda sana kama unakumbuka. Wewe ulikuwa unapiga story na Mzee Kusaga. Utakutana na Ruge. Ruge alikuwa anakupenda. Sisi wengine tunakuja. Tangulia Kibonde, asante.